So it's a challenge kwetu sisi wa Bongo, maana juzi kati hapa tuliona Wolper au mpaka nitaka kwenda kwenye happy birthday, maana nilikuwa namzuka sana na hii birthday ya Jackline Wolper. Kwenye birthday ya Wolper, Wolper alitoa dress code kwa watu, bwana, mkija kwenye birthday yangu mvae all black. Lakini watu ghafla bin vu walipotoka, wametoka huko walipotoka, wakaingia wakavamia kwenye birthday ya watu, wamevaa kama mti wa Christmas. Yani kila mtu amevaa nguo yake, rangi yake, yani theme yake, mwingine ki Nigeria, mwingine Kiafrika, mwingine kavaa cheni yake ya babu yake ambaye alikuwa upewa urithi, mwingine amevaa anavyotaka yeye. Lakini big up to Gigy Money kwa sababu Gigy Money aliendana pamoja na theme, ingawa mara nyingi sana Gigy naye anakuwaga anaharibu, lakini this time around Gigy alipendeza sana. Na nilipenda zaidi style yako ya nywele Gigy Money. Nywele yako ambayo umeitia color kidogo ukawa blue blue hivi, kama Katy Perry fulani hivi wa Bongo la. So nilipenda zaidi kitu ambacho ulichokuwa umekifanya kwenye ile event kwa maana kusherehesha vizuri, lakini so far so bad kwa sababu wasanii wa kibongo muige theme ya wenzetu ambao wanakuwa wanaitwa kwenye event tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba unapoitwa kwenye event unaambiwa bwana, dress code ni all white. Kwa mfano labda kuna all white party sehemu, wewe unaenda umevaa black, unaenda kuchekesha watu au unaenda kushangaza watu, kwa sababu unaonekana kama kwenye ile event wewe haukupewa taarifa mapema wala ulikuwa hauna kivazi au kiwalo cha kuvaa kwenye hiyo party yenyewe husika.
Ya dakika kadhaa za kusimama pale pasipo kuenda kumfuata, lakini ukacheza.